Hi guys, natumai mko poa, mimi pia niko poa. I thank God for everything. Leo ningependa tu niongee na dada zangu ambao wako Kenya na wanataka kuja huku Gulf. So kama mnataka kuja Gulf, kitu muhimu sana ambacho mtu usisahau, uhakikishe uko na simu ya smartphone. Uwe na smartphone kwa sababu mambo ya huku ni mengi na huwezi jua mahali penye utaangukia. So at least ukiwa na smartphone, in case of anything, unaweza ukawapatia watu taarifa marafiki, jamaa na ndugu. Kwa sababu unakuta wengine wako na smartphone nyumbani, but time ile ya kusafiri mtu yasema eti yuacha ile smartphone kwa sababu atakuja kununuliwa na bosi wake, eti oh, mimi naacha kwa sababu nikifika kule nitanunuliwa na bosi wangu. Hapana, msidanganyane. Sio kila bosi ananunulia mfanyikazi simu. Hata kuna nyumba zingine watu hawaruhusiwi kutumia simu. So kwa sababu maybe ulipata rafiki ama kuna mtu alikwambia mimi nilinunuliwa simu na bosi, usifikirie hata wewe ukienda utanunuliwa simu na bosi. Kila mtu ana bahati yake. So if you have smartphone, ibebe. Bebe smartphone, ukija huku utatumia kwa sababu huwezi jua mambo ya huku. Unajua ulikotoka lakini kwenye unaenda hukujui. So ni vizuri kuwa na smartphone. In case of anything, umepata shida mahali penye huko, maybe unanyanyasika, unapitia mitihani tofauti tofauti, ni vyema unaweza kuomba ushauri kwa rafiki, kwa ndugu, ama hata ukamtafuta agent ukamwelezea ni kweli lakini mimi napitia hivi na hivi. Ikawa ni very easy wewe kupata msaada. Lakini sasa ukisema eti unaacha ile smartphone nyumbani, unakuja na kabambe, unakuja na simu ambayo haiwezi kukusaidia, ukijafika nayo huku inakufa kabisa. Hiyo inakuwa ni mtihani. Ushukuru Mungu upate mahali pazuri penye utakaa vizuri, ukimaliza mwezi ununue simu. Lakini ukipata sehemu ambayo ni mbaya, utapata usaidizi vipi? Hapo ni sawasawa na mtu hana simu kabisa. Umekuja na kasimu kakabambe lakini haifanyi. Mwisho wa siku unakuwa unapitia shida, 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 lakini hujui utajisaidia vipi, hujui utapata msaada wapi, hujui uambie nani kwa sababu huna hata simu. So please, kama una smartphone, hakikisha umebeba smartphone umekuja nayo. Na kama hauna, fanya mbinu zozote upate. Na kama hautapata basi Mungu mwenyewe atajua, lakini ni vyema kama uko nayo usiache simu nyumbani. Mi niko na rafiki yangu ambaye tulikuja pamoja tokea 22 November. Tuliachana tu kwa ofisi. Tulitoka kwa ofisi, yeye akapelekwa kwenye alikuwa apelekwa, mi nikabukiwa basi ya kuja kwenye nilikuwa nakuja. So mpaka wa leo hii hatuja communicate, hatujaongea. Alikuja na simu tu hizi hizi ndogo. Mpaka leo hatujaongea. Sijui mahali penye alipata yuko mahali salama ama ni vipi. Yaani nina wasiwasi. Huwa namwombea tu Mungu awe yuko salama. Kwa sababu huu mwezi sasa tunaelekea ni mwezi wa pili. Very soon tunashika mwezi wa pili. Lakini sijapata simu kutoka kwake. Sijapata simu kutoka kwake. Nilijaribu kuongea na mtu mwenye aliniko, mtu wake, sijui ni boyfriend wake ama ni bwanake, lakini yeye pia yuaniambia hajampigia simu. So please, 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 kujeni na smartphone. Mtu kama uko na smartphone uhakikishe uje nayo, usiache kwa sababu hujui unakokwenda. Hujui mtu unaenda ishi naye ni mtu aina gani. Halafu muweke Mungu mbele. Mwambieni Mungu awatangulie. Kwa sababu watu tunaoishi nao ni watu ambao ni wageni kwetu, ni watu ambao ni tofauti kabisa. Mawazo yao si kama mawazo yenye unafikiria wewe. Kwa hivyo mwambie Mungu akutangulie, akutengenezee njia na akupiganie na awe pamoja na wewe akuongoze. Kila wakati mtangulize Mungu katika kila unalolifanya. Kila hatua unayoipiga mwambie Mungu awe mbele yako. Akiinua mguu na wewe unaweka wa kwako ili uwe salama. Maisha ya huku ni mazuri ukiangukia mahali pazuri, lakini utaona kama uko jehanamu ukiangukia mahali pabaya. Kwa hivyo hatutishani, lakini tunaambiana ule ukweli, tusidanganyane hapa tukasema oh, ukija utanunuliwa simu, oh, ukija utaishi maisha fulani. Lakini huwezi, kila mtu ana bahati yake. Kuna yule ana bahati ambayo apata mahali pazuri, kuna yule ambaye ana bahati yapata sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hivyo please, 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 bebeni smartphone. Itakuwa ni rahisi wewe kupata msaada. Shukran.